Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki kwa video yetu nyingine mpya kwa siku ya leo. Rais Samia leo alikuwa anaongelea kuhusu mawaziri walioteuliwa na kuapishwa kwao, lakini ameongea neno la ajabu, na niliwahi kusemaga na video yangu nyingine niliyotengeneza niliwahi kusema na nimeonyesha sababu zote za Tanzania kuanza kukatazwa mikopo nchi za nje. So kipindi kile ilikuwa anasema vile, watu wengi walikuwa hawajaamini kama hicho kitu kitawahi kutokea. Lakini leo rais mwenyewe alitamka kwenye mdomo wake wa kusema kwa matatizo yaliyotokea tarehe 29 katika kura hiyo itatusababisha sisi wa Tanzania kwa kuanza kukatazwa mikopo nchi za nje. Niliwahi semaga, mkienda kwenye video za nyuma mtaenda kuona. Kwa sababu gani nilisemaga vile? Nilijua hao watu wanaangalia kwenye nchi yako mnaishi vipi. Wakikuona unaishi vizuri na wananchi wako, ndipo wanapokukaribisha. Benki za dunia zinaanza kukupa mikopo na makampuni tofauti tofauti ambayo imetoa misaada nao itajaribu kukusaidia. Lakini wakishajua wewe uko kinyume na wananchi wako, hata kama ukiomba kitu gani wanakuwa wanakaza. Na niliwahi kusemaga, leo ndio imetokea. Amesema Tanzania kuanzia sasa hivi tutakuwa tuko nyuma sana, itatubidi tuanze kutumia rasilimali zetu wenyewe. Kwa mfano kama kilimo, mifugo, chochote tunachotengeneza sisi wenyewe ndio tuanze kujirudishia wenyewe kwa wenyewe mpaka tunakuja kuwa tunapotaka. Anajua kila kitu, sio kama hajui. Sisi ndio tunajifanya kama Mama Samia hatusikii, oh, tunapiga kelele, hana habari na dunia. Hapana, anajua chochote kinachotokea na anajua makosa yaliyotokea, lakini sasa tunajua kiserikali anakataa kuongea ili wenzake wale waanze kumwona, ah, mbona rais mwenyewe sasa anaanza kutugeukia, ndio maana naye amefunga mdomo, amenyamaza. Lakini kwa kusema ukweli, hapo tulipo tupo sehemu pabaya sana, tupo sehemu pabaya sana kama ni Watanzania sasa hivi. Hata usafiri wetu ukiendelea hivi, hata mtu mwenye pasipoti ya Tanzania akiwa anasafiri atakuwa na maswali mengi sana. Kwa sababu gani? Wanataka wajue wewe ni nani kwanza. Kwa sababu gani? Vitu vinavyofanyika kule isiwe wewe ni mmoja wapo ambaye anayeshawishi au anayefanya, unaelewa? So tupo kwenye kipindi kigumu sana kwa Tanzania. Hebu tujaribu kujirudia sisi wenyewe, tuanze kujiuliza maswali. Najua kipindi kama hiki serikali hataki kusikiza mtu wote, kwa sababu anajua chochote anachokifanya kwake ni sahihi, hataki kujua anayekufa, hataki kujua aliyekuwa mgonjwa, hataki kujua nani. Lakini tukae tukiwa tunajua haya mambo yanayotokea sasa hivi ni mambo hata anaweza akaja kutuzuru miaka 10 inayokuja. Hili ni jambo ambalo mtoto wako, mtoto wake akija kusimuliwa au akija kusoma au akija kusikia atakuwa anaanza kujiuliza, kwani baba yangu au babu yangu alikuwa kwenye ukoloni tena? Si tulisemekana ukoloni umeisha, tena ulirudi kipindi gani? Sasa ndio wataanza kujua sasa kuna rais aliwahi kupitaga wa kike alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hii ni historia tayari ishakuwa kwenye kitabu cha Tanzania. Sasa tuanze kutafuta mabrashi ya rangi, tuanze kufuta. Yaani ni kutafuta mabrashi ya rangi tuanze kufuta. Vinginevyo hii haiwezi kufutika na itajenga kisasi kwa watoto wanaokuja baada ya sisi. Watakuwa na kile kitu wanaanza kujiuliza, imekuwaje kuwaje mpaka ikawa hivi? Kwa nini fulani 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 wanasemekana watu 10,000 wameuliwa kwa sababu ya kura? Kuna tatizo gani lilitokea? Ni vitu ambavyo vitakuja kututesa sana kama sisi wa Tanzania, kama hatujakuwa makini. Tuna maswali ya kuja kuyajibu kipindi hicho. Huna meno, huwezi kujizuia, unatembea na mkongojo, ndio unaanza kuuliza babu au baba, tatizo fulani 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 limetokana na wapi, limekuwa vipi? Sasa hivi ndio tushaanzwa, na ni kweli, na nimeona video nyingi sana ambazo zinasemaga kuanzia sasa hivi wataanza kufunga benki zao kwa upande wa Tanzania, kuwa hata hapa nafasi za kuja kuchukua mikopo. Embassy nyingi sana zilikuwa zinalalamika, guys, kuna mambo hapo chini yanatembea, tuweni makini na nchi yetu, la sio hivyo tutaipoteza nchi na tutakuwa ni nchi ambayo watu wataiona kama haipo kwenye hesabu kabisa kwenye dunia hii. Nawashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, lakini tulilinde nchi yetu, tuwe na upendo. Najua Disemba 9 kuna maandamano, Lakini kuna mvutano na huku na huku, sijui itakuwaje. Tutazidi kuona guys. See you next video. Bye bye.